Sibuka FM mnaoisikiliza hapa Dar es Salaam tayari imewashwa Kigoma.
Sibuka FM that you're listening to in Dar es Salaam already is on in Kigoma.
Kigoma, Kigoma,
Kigoma, Kigoma.
Kigoma.
Yeah, Kigoma. Yeah.
Haleluya!
Glory!
Pokea upako Kigoma.
I receive anointing Kigoma.
Pokea upako Kigoma.
Receive anointing Kigoma. Woo!
Kigoma.
Aye, Kigoma. Yeah.
Aha.
Leka tutigite.
Acha. Sio wimbo mbaya.
It's not a bad song.
Unajua, tuwatie nguvu, tuwatie moyo wasanii wetu waimbe nyimbo zitakazoleta kuamsho kwenye taifa, zitakazoleta hamasa kwenye taifa, zitakazoleta mafanikio kwenye taifa, uamsho wa biashara, watu kuamka kufanya biashara, sio kuamsha mapenzi.
You know, let us encourage our to sing the song that will bring prosperity to the nation. Revival business, people to wake up and do business, not to arouse love.
Na hii ni mbaya sana.
And this is very bad.
Watu wanafikiri nyimbo zitakazouzika ni za kuamsha mapenzi tu.
People think that the song that will be sold is to just arouse love.
Haleluya. Tuwatie moyo wasanii waimbe nyimbo zitakazoleta hamasa ya amani kwenye taifa, watu kupenda taifa lao, watu kufurahia taifa lao, watu
Let us encourage our singers to sing the songs that will bring the people to love their nation, people to delight in their nation, people to, oh my God.
kama waimbi za Mungu basi waimbe nyimbo za kuelimisha,
If they don't sing of God, let them sing the song to educate.
nyimbo za watu kupenda mikoa yao ifanikiwe.
They sing the songs of people loving their region to prosper.
Zamani kulikuwa na nyimbo
Those days there were songs.
ile alikuwa anaimba ni Chidumule, Dodoma. Mnakumbuka eh? Ilikuwa naimbaje Dodoma? Eh? Makao makuu.
Jamani Dodoma.
Jamani Dodoma. Ule una dhambi gani huo wimbo?
What sin does it have?
Eh? La mgambo limelia. Eh? Mlikuwa mnasikizaga, si ndio? La mgambo limelia zidi ya wala rushwa. Si ndio?
Is it?
Kwani hazinogi hizo?
Do they don't sound well?
Mpaka ucheze sijui miguu yako.
If they your legs, blah, blah, blah.
Nikilala na kuona wewe forward.
If I sleep, I see you. What?
Unaondoa watu kwenye maendeleo, unafanya watu wanawaza tu
You remove people into, you just make people think of
kiuno chako sijui nini nani, akili za watu.
your waist, whatever.
Nyimbo zina nguvu sana,
Their minds of people. The songs have power.
na taifa likijaa nyimbo za namna hiyo, watu wote akili zao ni hivyo tu.
And the nation, if it's filled with those kind of songs, their minds will be so.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Zikiwepo nyimbo za kuhamasisha kilimo,
If there are songs to
kila mtu anawaza ni kilima, kumbe naweza nikapata.
if people, they sing, if I can farm, I can get.
Zamani watu walikuwa wanafikisha ujumbe wa mafundisho kwa njia za nyimbo.
Those people were educating people through those songs.
Unavyolipeleka ndivyo linavyokuwa.
How you take it is how it will be.
Kuleni kuku mayai. Ha?
Mboga, samaki,
Ha? Kuleni kuku mayai. Ha?
mboga, samaki, masamaki.
Mboga, samaki, maziwa. Mtu anawaza ni kila yai.
Somebody say, if I eat egg, if I eat chicken,
Mtu anawaza ni kila kuku. Lazima nifuge kuku.
I must take care of chickens.
Alafu pakulala pawe nini? Pawe bora. Kwa nini siwe elimu kwa watu hiyo?
Why should it not be education to people?
Watu wanaweza kusema nywele zako ni kama nini?
Your hair is like
Kifua chako.
your chest.
Nyimbo za kuhamasisha watu kuto kuingia kwenye jambo la laana, kuingia kwenye baraka.
Songs to not to enter into curse, but to enter into blessing.
Kuhamasisha mabinti na vijana kutunza ubinti wake na kutunza ujana wake.
To take care of their youth and to take care of their manhood.
Hey, narudi nyumbani, hey. Narudi wapi? Songea. Hey. Nyumbani ni nyumbani, hata kukiwa kubaya ama kuzuri. Sasa kuna shida gani hapa?
Now what's the problem? What problem is there?
Huyo mtu tunampongeza, anafanya watu wasisahau kwao.
That person will congratulate. He makes people not to forget to their home, even when someone is in Europe.
Hata mtu akiwa Ulaya anawaza sijaenda nyumbani miaka 20, lazima nirudi nyumbani.
He says, I did not go home 20, I must go home.
Nyimbo ni elimu,
Songs are education.
wasanii ni waelimishaji.
And the artists are motivators, are educators.
Sasa elimu iliyojaa ni ya mapenzi.
Now the knowledge that is is of love.
Kwani tuwatie moyo wanaoimba
Why should we not encourage those who are singing?
Kigoma we Kigoma, Kigoma, Kigoma.
Kigoma, oh Kigoma.
Ha? Wanaeleza vivutio vilivyopo wapi?
They explain about the attraction that is in Kigoma.
Kigoma. Sijui ziwa, sijui bandari, sijui uwanja wa ndege sasa unajengwa.
The lake, now the airport is built. Hallelujah.
Inamfanya hata ambaye yuko Kigoma hasa anatamani kwenda kutalii Kigoma, si ndio?
It makes even the one who doesn't know Kigoma, he wishes to go to Kigoma.
Unaimba juu ya taifa, mbuga za wanyama, bahari, vivutio.
You sing about the nation, all the attractions of the world, of the country.
Kwa nini wazungu wasije?
Why should not the museum come?
Napendaga sana pia uimbaji wa mtu mmoja anaitwa nani huyu?
I usually love these songs of the one with
Huyu mwenye rasta, mwenye nani? Anaimba kama mashairi.
Mjomba,
Kama nani anaitwa? Mrisho Mpoto.
Mrisho Mpoto.
Ukimsikiliza hata kama sio mambo ya Mungu, unapata elimu juu ya bahari, juu ya nchi yetu.
If you listen to him, even if they are not the things of God, you get it, you get knowledge about the ocean, about our country.
Zamani uimbaji ndio ulitumika kuleta mageuzi kwenye nchi za Afrika.
Those days, the singers, songs were used to bring change in Africa.
Ukichukua majitu kama Bob Marley, Lucky Dube, sema amen, anaimba nyimbo za ukombozi
If you take like Dube and Bob Marley, they were singing the song of redemption
wakati Afrika inagandamizwa.
while Africa was oppressed.
Ukiachana na bangi zao.
Leave aside their marijuana and whatever.
Hello.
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 Glory.
Namuomba Mungu abariki Tanzania.
I pray to God to bless Tanzania.
Sasa Kigoma imewaka, sema amen.
Now Kigoma is on. Say amen.
Kigoma tumeingia in Jesus name.
Kigoma will have arrived in the name of Jesus.
Sema fire, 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 fire.
Moto, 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 moto.
Nimeongea hayo ili watu waweze kujua.
I've spoken that so that people may know.
Wanaonisikiliza.
Those who are listening.
Kwa Yesu yote yanawezekana.